Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa Jumamosi ya juma la pili la kipindi hiki cha Kwaresma. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kwa namna ya pekee kutubu na kuiamini Injili. Katika kipindi hiki tunakumbushwa na Mama Kanisa kumrudia Muumba wetu, kubadilisha aina ya maisha yetu, kuyafanya kuwa ni matakatifu zaidi na zaidi. Karibuni tusikie somo la tafakari. Somo letu la tafakari linatoka katika Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 3 na aya ya 11 mpaka aya ya 32. Watoza ushuru na wote wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilinipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumesikia katika Injili Yesu akilaumiwa kwa kuwa alikuwa akila na watoza ushuru na wenye dhambi.
Kwa kadiri ya utamaduni wa taifa la Israeli, watoza ushuru walikuwa ni watu walioaminika kwamba ni wadhambi sana, na hivyo kwa Yesu kuonekana anakula nao, anashirikiana nao chakulani, basi ilikuwa ni chukizo kwa baadhi ya watu. Kumbe basi watoza ushuru hawa na wenye dhambi wanaonekana kwamba ni watu waovu mbele ya taifa la Israeli. Lakini Bwana wetu Yesu Kristu anawaonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mfano wa mwana mpotevu. Anawapa mfano wa mwana mpotevu ambaye yeye aliomba sehemu ya mali yake kwa babaye na akasafiri kwenda nchi ya mbali, na akiwa huko akatapanya mali kwa ulafi pamoja yeye pamoja na makahaba. Lakini pamoja na hayo yote aliyoyapata huko, baba yake daima alikuwa akimfikiria na kumuwaza, akitamani kwamba arudi siku yoyote ile, na alikuwa tayari kumpokea kwa namna yoyote ile ambayo angerudi, madamu amejiona kwamba ni mdhambi, amejitambua kwamba yeye ni mkosefu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Injili hii inatuonyesha kuwa huruma ya Mungu haina mipaka. Mungu daima yupo tayari kutusamehe makosa yetu. Yuko daima tayari kumsamehe mkosefu aliye tayari kutubu. Na huruma ya Mungu, huruma ndilo jina lake Mungu wetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, kanisa linatualika kujitambua kwamba tu wa dhambi, na hivyo tunapaswa kutubu na kumrudia Mungu wetu ili atuonyeshe huruma yake na upendo wake ulio mwingi ambao kwa kweli anatuonyesha pasipo na mastahili yetu. Tunaalikwa kukitumia kipindi hiki cha Kwaresma kufanya mabadiliko ya ndani. Kisitupite bure tu hivi. Kila mwaka tunakuwa na kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini basi kama kipindi cha Kwaresma kilichopita haukufanya mabadiliko yoyote, basi unaalikwa kufanya mabadiliko ya kina katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kisikizae matunda, kisipite bure hivi. Kila mmoja anaalikwa kujitafakari ndani ya nafsi yake, ni kwa kiasi gani amekuwa ni mwana mpotevu, ni kwa kiasi gani amekuwa ni muasi wa amri za Mwenyezi Mungu, na ni kwa namna gani sasa anapaswa kumrudia muumba wake kwa kuzifuata kuyafuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kufuata zile njia ambazo Mwenyezi Mungu anatufundisha daima kuzifuata. Tunaalikwa basi kipindi hiki kusali, kufanya toba, kuwaombea wadhambi, lakini pia kuombeana sisi kwa sisi, ili basi siku moja tuweze kukutana pamoja na maelfu ya malaika na watakatifu mbinguni tukimwimbia Mungu kwa shangwe. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie walau tutambue kwamba tu wa dhambi, na hivyo tufanye toba kama huyu mwana mpotevu alivyozingatia moyoni mwake kwamba ni watumishi wangapi wa baba wapo kule nyumbani wanakula na kusaza, tena hawana shida kama mimi ninayopata hapa. Alipozingatia hayo moyoni mwake, akasema kwamba nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Ni majuto makubwa sana aliyafanya huyu mwana mpotevu. Basi na sisi pia tunaalikwa kuwa na moyo wa huyu mwana mpotevu, kwamba tusikate tamaa kwamba tunaonekana kwamba ni wadhambi sana. Kuna baadhi yetu pengine tunajiona kwamba ni wadhambi sana, pengine tunaona kwamba hatustahili hata kusamehewa. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, anatusamehe daima. Anahitaji utayari wetu, anahitaji unyenyekevu wetu wa kuzijuta dhambi zetu na kumrudia yeye na kuendelea kuishi kadiri ya maongozi yake. Kumbe basi tumuombe huyu Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuwa na moyo huo wa kujitambua kwamba tu wa dhambi. Na tukijitambua kwamba tu wa dhambi, daima tutakuwa ni watu wa kufanya toba, tutakuwa ni watu daima wa kuwa na tafakari kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, na huruma yake haina mipaka. Kumbe basi kipindi hiki cha Kwaresma tukitumie ili kiweze kuzaa matunda katika mioyo yetu, tuweze kuwa watu wapya, tuondokane na maisha yetu ya kale, tuvae utu mpya, tuvae ule utu ambao Bwana wetu Yesu Kristu anatuitia siku zote kuwa watakatifu kama yeye mwenyewe alivyo ni mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Padre Ignasi Anatori Maria Chundu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga.